Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo, na tukirejelea taarifa ambayo inafungamana na matokeo ya mtihani wa KCPE, Waziri wa Elimu Balozi Amina Mohamed ametangaza matokeo ya KCPE mwaka 2018 ambapo watahiniwa wawili wapo kileleni kwa alama 453. Akitangaza matokeo ya mwaka huu ni wanafunzi 12,273 pekee ambao walipata alama ya 400 na zaidi kati ya 500. Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka Mombasa.
Katika shule ya Star of the Sea kaunti ya Mombasa, washikadau kutoka Wizara ya Elimu walifika kutangaza matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2018. Baada ya joto la siku nzima, Amina Mohamed akapasua mbarika kwa waliokuwa wakisubiri.
The number of quality grades is rising. The number of candidates scoring 400 marks and above rose to 12,273, which translates into 1.17% from 9,846 last year, which actually translated to less than 1%.
These are the best that our children could give us. Let's celebrate the best of our children.
I told you 1,000 times that the examination has not leaked. But because I'm a Kenyan, nobody believed me. Can we get faith back into our own country? Because we still saw you, a few of you doing funny things, buying fake papers and so on. So this examination has been credible. It has not leaked. It was set by Kenyans and managed by Kenyans.
Kati ya watahiniwa zaidi ya milioni 1, 12,273 pekee ndio walipata alama ya zaidi ya 400, 200,228,414 wakiwa kati ya alama 300 hadi 400, huku 574,927 wakiwa katika mabano ya alama 201 hadi 300, huku 234,573 wakiwa katika mviringo wa alama 101 hadi 200, huku alama 1 hadi 100 ikiwa na watahiniwa 2,177.
Candidates performed better than their male counterparts in English, in Kiswahili, and in Kenyan Sign Language. On the other hand, male candidates performed better than their female counterparts in mathematics, in science.
Japo kuna afueni ya matokeo ukilinganisha na mwaka 2017, wazazi wamelaumiwa kwa kutelekeza majukumu yao.
Our parents have failed, maybe me included. Why do you produce children? Yeah. Why do you produce children when you have no time for them? It is like extra baggage. Children just grow.
Although we blame the teachers almost always for everything, the parents have delegated everything, every moral authority to the teacher. What is the teacher supposed to do? They are teaching, yes, they must also take that other part of a parent, but what is the parent doing?
Nyota za zaidi ya wanafunzi milioni 1 waliofanya mtihani wao wa KCPE mwaka 2018 sasa zinaelekezwa mnamo tarehe 3 watakapofahamu ni shule zipi watakapoziunga nazo. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.